Karibishe mwanamichezo wa Mawengi TV ambaye unatufuatilia mpaka sasa hivi. Nipo hapa na mdau wa soka ambaye tumekuwa naye bega kwa bega tukiangazia habari za kimichezo, lakini kubwa zaidi tunaenda kuzungumza taarifa kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambacho kitashuka dimbani kuweza kuvaana na timu ya taifa ya Morocco, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza kwa timu zote mbili kukutana katika michuano hii ya mataifa AFCON inayoendelea huko nchini Ivory Coast. Nipo naye hapa Juma ambaye tulikuwa tukizungumza michezo. Bana, mambo anasemaje?
Safi kabisa kaka.
Majukumu yanasemaje?
Alhamdulillah, nashukuru.
Naam, bana, Stars unaiona pengine ikifanikiwa kufanya au pengine kufanya maajabu yoyote kwa kile ambacho tumeendelea kukiona kwa baadhi ya michezo ambayo imechezwa kule katika taifa lile la Ivory Coast?
Kiukweli ukitizama kundi letu, mazingira yetu, mwelekeo wetu, kwanza tunaanza na gemu ya kesho katika mazingira ambayo tunatakiwa lazima tuoneshe uwezo kama tunataka kufanikiwa. Tuko na Zambia, tuko na Congo DRC. Mechi yetu ya kesho ndo ngumu zaidi ukiiangalia kuliko zitakazofuata. Japo mechi zote ni ngumu, lakini kiwango cha mechi ya kesho kitakuwa kikubwa zaidi kwetu. Ukiangalia Morocco ni watu ambao wako vizuri, sio tu katika kiwango cha Afrika bali katika kiwango cha dunia. Sa kwa hilo tu linatosha kutufanya sisi kama Tanzania mechi ya kesho tunahitaji maandalizi makubwa sana, commitment kubwa sana. Wachezaji wanatakiwa wajitolee kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama kesho unaweza kufanikiwa kupata kitu, inakuwa ni rahisi kwa hizi mechi nyingine zinazokuja kuwa na uhakika angalau kusema naweza nikafanya jambo.
Tumeona baadhi ya timu za taifa zikifanya kitu ambacho pengine watu wengi hawakutarajia. Timu ya taifa ya Cape Verde, lakini pia timu ya taifa ya Msumbiji mbele ya Mafarao wakaonesha kitu. Hii wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wanapokuwa wanacheki mechi za namna hii, kuona wale ambao hawakutarajia kwamba wangetoa ushindani mkubwa, pengine hii inaweza kuwasaidia na kuongezea chochote kuelekea mchezo wa kesho.
Ni kweli kabisa. Ukiangalia timu zingine jinsi ambavyo zimeingia kwenye African Cup of Nations hii, inaleta matumaini sana hata kwetu kwamba kutuonesha kwamba sasa hivi mpira unachezwa, watu wanacheza mpira, kila mtu anaujua mpira. Hiyo imeleta sana chachu hata sisi kwetu mashabiki wa Tanzania tukitazama tunaona hata sisi tunaweza tukaonesha kitu dhidi ya Morocco. Ukiwaangalia kama wanavyosema Ghana wamefungwa. Ukiwaangalia Algeria na Angola, jirani zetu Angola sio mbali na kwetu, ukishuka ukanda kama unaenda kusini, wameweza kupata sare ya 1-1. Ukitizama mechi iliyoisha muda sio mrefu ya Burkina Faso na Mauritania, goli imepatikana dakika za mwisho kwa njia ya penalty. Ukiangalia gemu ya Misri na Msumbiji ambao ni majirani zetu kwa ukanda kama unashuka kusini, unakupa majibu kabisa kwamba sasa hivi watu wanacheza mpira na hawana woga. Misri wamekwenda kusawazisha goli dakika za mwisho, tena VAR imekwenda kuwasaidia. Kwa hiyo inatupa chachu sisi kutuonesha kwamba mnaweza mkacheza mpira na timu yoyote ile. Sasa hivi kila mtu anaweza akacheza mpira, na ndio maana nikasema kama wachezaji wetu watazingatia maelekezo kutoka kwenye benchi la ufundi, tunaweza kuonesha kitu. Hofu yangu kubwa imekuwa wao wanaweza kuwa wazingativu na maelekezo watakayopewa kwenda kuingia mchezo. Hicho tu, kama watakishika hicho, mimi na imani tunaweza tukaonesha jambo na watu wote wakasema ha, kumbe Tanzania nao wanacheza mpira. Sababu hilo tumeshaliona kupitia mechi zingine zote ambazo zimeshatangulia.
Manake wanataka kuniambia kwamba silaha kubwa ambayo pengine Stars wanatakiwa kuingia nayo ni kuwaheshimu, lakini pia na kucheza kiti.
Hilo ndo muhimu. Ukiziangalia hizi games zilizopita, nimejaribu kuangalia Mozambiki wakati wanacheza na Misri. Ukiwatizama walianza down. Kadi mchezo ulikuwa unaenda na wao walikuwa wanabadilika. Na kama unakumbuka walianza kufungwa wao, baadaye wakasawazisha wakapata goli. Maana yake unagundua Msumbiji waliingia wakiwasoma Misri kwanza, waliwapa heshima yao. Baadaye wakaja wakashajua kwamba wao wanachezaje na sisi tubadilike vipi. Na kweli Mozambiki walibadilika na unaona mechi ikawa ngumu. Kwa hiyo hata sisi tunahitaji kuwaheshimu Morocco. Yaani hiyo sio ajabu au sio ombi, ni muhimu kuwaheshimu Morocco. Tucheze tukianzia down huku tukiwasoma, kadi mchezo unavyoenda tuende tunabadilika. Ni muhimu sana, hicho ni kitu cha msingi. Lakini tukisema tutakwenda tu tuanze kutoana nao to to tupishane nao itakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi naamini kama wachezaji watashika maelekezo ya benchi la ufundi, yaani watafuata maelekezo na watatoa commitment yao kwenye mchezo, tunaweza tukaambua kitu.
Bana, nimeona baadhi ya mataifa ambayo yameruhusu raia pacha na wamekuwa wakifaidika kwa namna fulani na wachezaji ambao wana uraia pacha. Mataifa kama Cape Verde kama nilivyosema, Msumbiji. Tanzania pia ni miongoni mwa mataifa ambayo tayari yamesharuhusu hicho kitu na tumeweza kukiona kwenye soka letu Kwa kiasi fulani hivi kuna maongezeko ya wachezaji ambao wameongezeka kutokana na uraia wao pacha, wazazi wa watu hao ambao pengine wamekulia huko lakini asili zao ni Tanzania. Unakiona hiki kitu tukianza kunufaika nacho kupitia michuano hii hapa?
100% hicho kitu kitatunufaisha, sio sisi tu. Hapa tunaongelea kuhusu Morocco. Mimi nikitizama Morocco inawezekana ndio timu bora kwa sasa barani Afrika. Tumeangalia kile ilichofanya World Cup, wamekwenda nusu finali, sio kwa bahati mbaya, wameonyesha uwezo wao tu kama Morocco. Achilia mbali Morocco, ukiangalia Morocco, mataifa mengi ya kaskazini, Morocco, Algeria, Tunisia, wananufaika na hicho kitu. Unapomwongea mchezaji kama Riyad Mahrez mwa Algeria, unaambiwa kwa mujibu wa habari kutoka kwao, wanakuambia ni mchezaji ambaye alikuwa haijui kabisa Algeria. Kazaliwa Ufaransa, kakulia Ufaransa, kakulia kwenye akademi za mpira za Ufaransa. Mpira ndio umekuja kumrejesha nyumbani, anakuja tu kuitumikia nchi yake ya asili, nyumbani kwao yeye ni Ufaransa, lakini leo anacheza Algeria, si ndivyo? Kama Algeria, Tunisia, Morocco wameweza kunufaika na kufika pale kupitia vizazi vyao vilivyozaliwa Ulaya, kwa nini sisi tusipate mfumo huo? Naamini 100% tukiufuata huo mfumo huko mbeleni tutakuja kuona timu ya taifa yenye ubora mkubwa. Na hii sio ajabu. Angalia Madagascar, waangalie walishiriki michuano ya mataifa ya Afrika iliyopita Misri, walitoa nini, walionyesha nini? Sawa.
Unaonyesha ushindani wa
Liberia ukiwaangalia na wao tuliwaona kama sikosei, unaona uwezo wao kuja kuuonyesha. Mataifa mengi kwa kweli ambayo yameruhusu uraia pacha kwenye masuala ya michezo wamefika mbali kwenye michezo. Tukubali tukatae, mifumo yetu na misingi yetu ya kulea wana michezo bado sio mizuri kulingana na uchumi wa nchi zetu. Wenzetu wametutangulia. Tukizuia uraia pacha tunajinyima nyinyi sisi wenyewe nafasi ya kuweza kuonesha uwezo. No. Basi angalau kwa wale watu ambao wana asili ya kwetu, hata kama wamezaliwa mbele, wanaweza kuja kutusaidia na sisi tukaonesha nini ambacho tumejaliwa tulicho nacho.
Bana, katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kwa mara ya mwisho walivyocheza na Morocco, nakumbuka kuna kwa mwandishi mmoja akamuuliza mchezaji mmoja wa Algeria wa Morocco kwamba kwenye kikosi cha Taifa Stars ni nani unamfahamu? Alimtaja Mbwana Ali Samatta. Nafikiri ni kwa sababu ya ile mileage ambayo ameitengeneza kwa alivyocheza kwenye vilabu mbalimbali barani Ulaya. Watu wengi wakawa wanasema kwamba pengine Stars inaweza ikanufaika kama itakuwa na nidhamu zaidi, ikatumia ule uwezo wa wachezaji kutoa kufahamika zaidi kuweza kuadhibu Morocco. Hivi hiki kitu nakiona kweli wakikitumia kinaweza ikasaidia sana.
Hiyo mimi naamini 100%. Unajua moja ya matatizo makubwa ambayo yanawakuta mataifa makongwe kwenye mpira kama Cameroon, sijui unaona Ghana na timu zinginezo, ni ule hali ya kuwa wachezaji wao wengi wanacheza katika vilabu vikubwa barani Ulaya na aina na staili ya uchezaji wao unakuwa unajulikana. Inakuwa rahisi watu kuwatazama na kwenda kulifanyia kazi kwamba hawa watu wanategemea wachezaji wa aina gani na wanachezaje. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuwadhibiti. Hiyo inaweza ikawa sababu. Na hii story uliyozungumza kuhusu mchezaji ambaye aliulizwa kwenye timu yetu ya taifa nani anayemfahamu, nafikiri atakuwa ni Ashraf Hakimi. Ndiye ambaye aliulizwa akasema anamjua Mbwana Samatta. Hiyo sio ajabu. Mbwana Samatta kacheza Aston Villa, kacheza Genk, kaenda Fenerbahce, si ndivyo? Ni mchezaji wetu, ukiangalia katika historia yetu ni mchezaji mzawa wa Tanzania ambaye ana historia nzuri katika soka nani duniani. Ina maana anafahamika.
Mpaka sasa hivi kwa PAOK
Ndio ni mchezaji anayefahamika. Kwa hiyo sio ajabu yeye kujulikana au Ashraf Hakimi kuweza kumjua yeye Mbwana Samatta. Kacheza fainali ya kombe la FA kama sikosei Wembley, sijui FA au Carling ile nakumbuka, na akafunga goli pale. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sio mgeni katika macho yao, na wao watakuwa wakienda wanamwangalia zaidi Mbwana Samatta. Japo sisi katika timu yetu ya taifa tuna wachezaji wengi ambao wanaweza wakatupatia matokeo wao wakaonesha vitu, lakini wao wanamkalili zaidi Mbwana Samatta kwa sababu wanamfahamu.
na Tai na Lakia.
Mimi naamini hiyo inaweza sisi tukiitumia vizuri kama itakuwa advantage kwetu, kwa sababu tuna wachezaji wengine ambao wana viwango bora wanaweza wakafanya maajabu na wao ikawa sababu ya kufahamika kuliko hata Mbwana Samatta. Na ukimwangalia katika hivi karibuni Mbwana Samatta kiwango chake ndani ya timu ya taifa kimekuwa ni average. Ni mchezaji ambaye hata asipokuwepo bado timu ya taifa huwa ina uwezo wa kucheza na ikapata matokeo. Kwa hiyo tuitumie tu kama advantage, inaweza kutusaidia.
Pengine kuelekea mchezo wa kesho unaipa asilimia ngapi au unawaambia nini mashabiki kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya timu ya taifa ya Morocco?
Huwezi kutoa asilimia katika mchezo kama wa kesho. Mimi nafikiri mchezo wa kesho unaweza kwenda kutupatia kujiamini kadri mchezo utakapokuwa unaendelea. Jinsi gani tutauingia mchezo na game itakapokuwa inaenda, nafikiri hata mashabiki watakuwa wakitazama watakuwa wanapata matumaini kulingana na kiwango kitakachoonyeshwa na wachezaji wetu. Cha msingi tuombe Mwenyezi Mungu awape afya njema wachezaji, waingie katika game na wawe ni watu ambao Wanafuata maelekezo ya mwalimu kama tulivyosema. Kadi mchezo utakavyoenda wataenda wanauzoea mchezo na tunaweza tukajikuta tukapata chochote kitu. Hatuwezi kuwa tuna asilimia tukasema tunakwenda na taifa kama Morocco tukasema sisi tuna asilimia 60 ya kushinda. Itakuwa ni uongo. Wenzetu wametutangulia katika viwango, wanaonekana ni bora kuliko sisi, lakini sio sababu. Mpira sasa hivi kwenye makaratasi na uwanjani ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nikasema kama wachezaji wetu wanaweza wakaingia na commitment ya kutosha na wakafata maelekezo ya mwalimu, huenda watu tunaweza tukawashangaza. Sio ajabu kama Misri alihitaji goli la dakika ya penalti, tena VAR ndio imekwenda kuwabeba ili kupata angalau pointi moja. Kama timu ya taifa ya Ghana wamepoteza, wamefungwa pointi tatu zote wameacha. Kama ukiangalia timu ya Cameroon imepata pointi moja na mechi nyingine nyingi ambayo imetoa matokeo ya kustaajabisha. Sisi hatuwezi kushindwa kupata matokeo kwenye mechi ya kesho, hiyo pointi tatu au moja. Inategemeana tutauingia vipi mchezo na tutaingia na commitment kiasi gani. Wachezaji uwanjani watakuwa na hali gani ya kujiamini pamoja na kutekeleza mbinu kutoka benchi la ufundi kuelekea kwenye kiwanja.